Hassan Kabunda, game imemalizika kwa bahati mbaya kwa Namungo, amepoteza kufungwa kwa mikwaju ya penalti 5-4 baada ya dakika 60 kumalizika kwa sare ya 1-1. Labda nini kimekwamisha?
Mimi naona kwa kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama. Mimi naona nafasi tulitengeneza, tulianza kupata sisi goli la kuongoza, wakaja wakarudisha, wenzetu wakaongeza umakini na sisi pia tuliongeza umakini, lakini all in all mchezo ndo jinsi ulivyo, matokeo sasa penalti kama hivyo imetuwekea. Sio unajua penalti hazina mwenyewe, wanatoka watu wakubwa huko duniani, sembuse sisi bwana. Bahati mbaya imetokea, basi ndio lisikia hao.
Licha ya kupoteza mchezo huu, lakini umetoka nyota mchezo. Kwako ni fahari kiasi gani?
Kwa mimi napenda sana kupongeza kwa sababu tangia nianze kucheza mashindano haya, mechi ya kwanza nilifanya vizuri, mechi ya pili pia nikafanya vizuri nikafunga, lakini kwa bahati sio ya kwangu, lakini hii pia nimejituma tena nimepata bahati. Haya, nashukuru.
Kwa hiki ambacho kimefanyika hapa katika uwanja wa Amaan, unaliona wapi soka la Zanzibar katika nyakati hizi?
Kiukweli yani nisiongee kwa uongo. Yani nimefarijika kucheza mashindano haya, yani naona kabisa ni kwamba wanazidi kuimprove, yani kuwa kama soka letu kule la Bongo.
Labda unaona utofauti gani Mapinduzi Cup iliyopita na hii ya mwaka huu?
Mapinduzi Cup kila siku inavyozidi kuna nikuja watu wanazidi kuwa imara, wanazidi kuboreka. Ni hivyo. Sawa.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.